Bwana, maana tumeosha na kututoa utukufu wako. Haistahili hata kuinua macho yetu na kuangalia juu kwa ajili ya wingi wa makosa na dhambi, bali kurehemu na kutakasa Bwana. Kwamba tutakasa. Tunakushukuru Yesu kwa pamoja na sisi, mkono wako Yesu, bila maisha yetu, ili kwamba Yesu.
Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu, tazama ni damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na umesema wazi ya kwamba Bwana, wenye dhambi waendelee kutenda dhambi na watakatifu waendelee kujitakasa. Kwa muda kama nao tunashuka mbele ya wingu lako Bwana, tukienda kuomba rehema machoni pako, tukiomba damu yako ya thamani ipate kuosha na kusafisha kila mmoja aliye mahali hapa na kutakasa kila hatua itakayofanyika mahali hapa kwa siku ya leo, ipate kuwa yenye kukurudishia utukufu na yenye kukupendeza. Bwana, tunahitaji wingu la damu yako itande hema mahali hapa kwa ajili ya utukufu ukurudilie wewe Bwana, kwa sababu ni kupitia damu yako ndio tunapatanishwa nawe, na ndio maana Bwana tunaenda kuiomba Bwana itende kazi mahali hapa kwa siku ya leo. Safisha na kuosha kila moja, wote ambao tungaliki njiani wakiingiapo Bwana wakute Bwana umetanda hema ya damu yako kwa ajili ya kuosha na kusafisha. Utukufu na wewe milele na milele, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kumwalika mtumishi Ale akuye aombe kwa ajili ya kukemea nguvu za giza na kukaribisha uwepo wa Mungu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaomba kwa pamoja basi wote. Karibuni kwa maombi. Asante Kristo, asante Mtakatifu, asante Mungu uliokuwa jana, leo hadi kesho. Tunakushukuru kwa makuu ambayo uliyofanya ndani ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa yote uliyofanya na utaendelea kuyafanya. Watu sisi wote tuko hapa, tuko wadhaifu na tuko wagonjwa, tuko wazima kwa sababu ni wewe uliotuokoa. Asante Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunaendelea kuombea na wale wote ambao wasioweza kuamka hata kuweza kufika sehemu hii, wale wote ambao wanaweza kusikia uvivu hao yote, Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaweza kuwapatia waweze kusikia kiu na hamu ya kuweza kusogea katika kuungana na wengine ili ya kuweza kuabudu Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kuwa utaweza kuokoa na kuweza kuwatumikia, na sio wote tutakaokuwa tuko hapa uweze kutuzunguka na damu ya Yesu Kristo. Uendelee kutupa nguvu na hamu ya kuweza kujua neno lako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukisema si wote, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muda wetu wa kuleta ukaribisho wa mkutano wote mzima. Tunasema karibu kwa mapasta wetu wote katika nyumba ya Mungu. Mungu awabariki. Tunasema karibu kwa mtumishi Ale, tunasema karibu kwa Baba Faraja na waimbaji wetu wote pamoja na mtumishi kutoka Oxetra akaribie katika nyumba ya Mungu. Na katikati yetu tunaona tunakuwa na mgeni ambaye labda ni mara yake ya kwanza kutushiriki. Kwa hiyo anaweza akasimama na kujieleza kwa majina na mahali ambapo ametoka ili kwamba tuweze kumkaribisha. Karibu sana. Anaweza kaongea kwa lugha yoyote ile ambayo anajisikia. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina langu Sara, natokea Kinista, nataka tushiriki pamoja na
Amen, amen. Asifiwe sana. Asante sana. Kwa hiyo tutakwenda kumkaribisha kwa pamoja katika kuhesabu. Tutahesabu 1, 2, 3. Karibu ndugu, na Mungu akubariki pamoja nasi. Tumsalimu 1, 2, 3.
Jambo ndugu, amani. Tunasema karibu kwako dada, na Mungu akubariki pamoja nasi kwa siku ya leo. Kwa hiyo tutakwenda kuimba wimbo, tutaimba nyimbo mbili za waimbaji. Tunasema karibu kwa waimbaji wetu mahali hapa kutuletea nyimbo mbili, na mengine tutaendelea baadaye. Asante. Na baada ya hizo nyimbo mbili, mara moja wale wa sifa pamoja na maabudu wataingia.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiachilia wana wake, lakini alimtoa kwa ajili yetu. Namna gani atakosa kutuletea vitu vyote pamoja naye? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiachilia wana wake, lakini alimtoa kwa ajili yetu. Namna gani atakosa kutuletea vitu vyote pamoja naye? Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Mateso au njaa, tabu au uchi au hatari au upanga wala kiumbe chochote kingine hakitatutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Mateso au njaa, tabu au uchi au hatari au upanga wala kiumbe chochote kingine hakitatutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Ni nani atakayeshtakiwa cha Mungu hazihakiwi. Kwa kuwa
Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, bali apandaye kwa Roho atavuna uzima wa milele. Enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria yoyote. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria yoyote ile.
Amena. Amen.
Wakupewa sifa, wakupewa sifa ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu we. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili ni Mungu we, ni Mungu we. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu we. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, e Mungu we, e Mungu we, e Mungu we. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa, ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu we. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, e Mungu we, e Mungu we, e Mungu we. Asante Yesu Kristo, Mungu unastahili, maana hakuna aliye kama wewe. Unastahili kurudisha utukufu na heshima Mungu. Hakuna aliye kama wewe Mungu mtakatifu, unatosha ndani ya maisha, maana unatosha ndani ya maisha yetu Mungu, maana hakuna aliye kama Mungu mtakatifu. Sifa na heshima ni zako Mungu, unastahili kurudisha utukufu, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye rehema, unastahili kurudisha utukufu na heshima. Acha niseme asante na shukrani Mungu, maana unastahili. Sifa na heshima ni zako Mungu mtakatifu, maana unatosha Mungu mtakatifu. Sifa Mungu mtakatifu, maana unatosha katika maisha Mungu mtakatifu. Tusamehe Mungu makosa yetu Mungu mtakatifu. Sifa na heshima ni zako. Unastahili Mungu mtakatifu. Sifa na heshima ni zako. Unastahili. Mtakatifu, mtakatifu, tunasema asante na shukrani Mungu mtakatifu, tunakuja mbele zako, tunaenda kushukuru, tunaenda kurudisha utukufu na heshima kwako, maana unastahili. Hakuna Mungu aliye kama wewe, wewe ndio unastahili kuabudiwa. Sifa na heshima ni zako. Hivyo Mungu, naenda kukurudishia utukufu na heshima, maana unastahili. Maana kukusanyika hapa Mungu sio kwa mapenzi yetu, lakini kwa mapenzi yako. Acha tuseme asante na shukrani, maana unastahili. Hivyo Mungu, naenda kumtia mhubiri mikononi mwako ambaye atakayeenda kutoa neno, naomba uende kumbariki, uende kumtakasa, uende kumsaidia, maana maneno atakayetoa si yeye mwenyewe atakuwa yananena, bali atakuwa yako na yanena kutoka ndani yako Mungu mtakatifu. Na sisi tutaenda kulisikia ile neno, tunaomba uende kutubariki, uende kututia nguvu, uende kutusaidia Mungu, tukisema asante na shukrani Mungu, maana unastahili. Kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba vile, amen.
Mikono kwa waimbaji wetu. Asante sana. Utukufu una Mungu wetu. Kwa hiyo tuna muda kabisa, tuna muda wa kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo mara moja tutamkaribisha mtumishi ambaye atakwenda kutupatia neno la Mungu. Tunasema karibu kwa mtumishi Fili kutupatia neno la Mungu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi watoto watakwenda kwenye chumba chao pamoja na mwalimu wao. Amani ya Bwana na neema ya Bwana iambatane pamoja nanyi. Basi walimu wao watakwenda huko wakiwa Rurangira pamoja na Nyota kwa ajili ya kusaidiana katika kuwalinda na kuwafundisha watoto. Na wengine wote tatuambia kama ule mlango umefunguliwa.
It's good to see you all.
Ni vizuri kuwaoneni nyote.
I've loved your singing this morning.
Nimefurahiwa na kupendezwa sana na kuimba kwenu asubuhi ya leo.
I wish I understood all the words,
Nilitamani kama ningekuwa nikisikia maneno yote,
but I'm sure I understand the spirit.
lakini naamini nilisikia roho.
And so I so enjoyed the worship this morning. Thank you.
Kwa hiyo nilipata kwenda kufurahia maabudu ya asubuhi ya leo.
We're looking at the values of our church.
Tuko tunatazama katika misingi ya kanisa letu, huo mlango ufungwe.
And today we want to look at the last one.
Kwa hiyo leo tunakwenda kutazama msingi ambao ni wa mwisho.
So remember, these are the things that are important. We can't all be together in the same place at the same time right now.
Tunaweza tukawa sote mahali pamoja kwa muda mmoja.
And what we want to ensure is that every part of Grace Church and Neema,
Kwa hiyo lile tunalopenda kuhakikisha ni kwamba kila upande wa kanisa la Neema, tukisema kanisa la Neema au Grace Church International,
that the same things are important to all of us.
ya kwamba haya mambo yanakuwa ya muhimu kwetu sote,
So that we share the same kind of riches, the same treasures.
ya kwamba sote tunagawana utajiri au thamani yetu ya sawasawa.
It's not going to be different in one meeting to another. We're all going to value the same things.
Kwa hiyo hapata kuwepo na utofauti kati wa kundi ili na kundi ili, sote tutakuwa tukiwa sawasawa.
And together we're going to try and be the same kind of church.
Kwa hiyo kwa pamoja tutahakikisha ya kwamba ili tuwe kanisa ile ya kufanana ambao ni yote ni sawa,
So that we're going to love the word in everywhere.
ya kwamba kila mmoja tutapenda neno la Mungu kila mahali,
Preach the gospel everywhere.
kuhubiri injili kila nafasi,
Be a family together in all of it.
kuwa familia popote pale tulipo,
So be witnesses to Jesus, all of us.
kuwa mashahidi wa Yesu Kristo kwetu sote kila nafasi.
So the last value that we feel is really important for us as a church
Na msingi mwingine au thamani yetu ambayo tunayoiona ya mwisho, tunayoiona ya maana kama vile sisi kanisa,
is compassion.
ni unyenyekevu au utu.
The Bible says the Lord is gracious and compassionate.
Biblia inasema kwamba Bwana ni wa thamani na mwenye unyenyekevu.
That's who God is.
Hivyo ndivyo jinsi Mungu alivyo.
He has been kind to you.
Yeye amekuwa mwema kwako,
He has been kind to me.
amekuwa mwema kwangu.
Compassion
Unyenyekevu
is when your heart is moved
ni wakati moyo wako unapoguswa
by someone else's need.
kwa mtu kwa ajili ya hitaji ya mtu mwingine.
You see someone in need and hurting and in pain, or
Wakati unapoona ya kwamba mtu fulani yuko katika hitaji au haja au maumivu,
you see their struggle,
unasikia ya kwamba anaumwa au anateseka,
and your heart is moved to try and help that person.
kwa hiyo moyo wako unakuwa umeguswa kwa ajili ya kumsaidia yule mtu.
You hear of their sorrow and you want to help.
Unasikia kuna tatizo, kuna huzuni, unajisikia kusaidia.
That's how God was with his people when they were slaves in Egypt.
Hivyo ndivyo Mungu alivyokuwa na hawa watu wakati walipokuwa watumwa katika nchi ya Misri.
He heard their groans and their struggles.
Alisikia vilio vyao pamoja na shida zao.
And because God was compassionate, he did something.
Na kwa sababu Mungu ni mwema, alifanya jambo fulani.
He sees our slavery to sin and death,
Aliona utumwa wetu katika dhambi na mauti,
and he was moved to do something about it.
na akasukumwa kufanya jambo fulani kuhusu hilo.
And so he sent Jesus, his only son,
Ndipo akamtuma mwana wa pekee Yesu Kristo
to take the sins of the world upon himself on the cross,
ili azichukue dhambi za ulimwengu mwenyewe katika msalaba,
so that the judgment would fall on him and not on us,
ili hukumu ipate kushuka kwake na sio kwetu sisi,
so that we could be free.
ili tupate kuwa uhuru.
He did this because he is gracious and compassionate.
Alifanya haya kwa sababu yeye ni mwema.
Isn't that true?
Je, hiyo sio kweli?
We believe God is gracious and compassionate.
Tunaamini ya kwamba Mungu ni mwema, sivyo?
And so we have a very simple principle in Grace Church.
Kwa hiyo katika kanisa la Neema tunakuwaga na sheria rahisi sana
If this is true of God,
ya kwamba kama ni kweli Mungu
he wants it to be true of his people.
ina hivyo hivyo ni lazima iwe kweli kwa watu wake.
If this is true of our Father in heaven,
Kama ndivyo ilivyo kwa Baba wetu wa mbinguni,
it should be true of his children on earth.
na iwe hivyo hata kwa wanawe hapa chini ya jua.
We want to have the family likeness.
Tunapenda tuwe na familia zenye kumfanana yeye.
You can look at a child, can't you? And you can guess, you can work out, does it look more like the mother or the father?
Kwa sababu unapomtazama mtoto unaweza ukatazama ukasema kwamba huyu mtoto je, anafanana baba yake au anafanana mama yake au wajomba yake?
Oh, you have your mother's eyes.
Eti una macho ya mama yako
But you have your father's ears.
lakini masikio inafanana ya baba yako.
Could look very strange, but
Na saa moja mtoto anaweza akaonekana mnashindwa na kumfananisha.
you can see the family likeness.
Hivyo mnaweza mkaona kufanana kwa ufamilia ndani ya mtoto.
When my son was maybe 2 or 3,
Wakati mwanangu alipokuwa wa miaka 2 au 3,
he saw me walking with my hands in my pockets.
alinionaga siku moja nikitembea na mkono wangu ukiwa mfukoni.
And for the first time, he was like, oh, I have pockets.
Na ndio ilikuwa duru ya kwanza na yeye kusema kwamba na mimi nina mifuko.
And so he put his hands in his pockets too,
Kwa hiyo na yeye akatia mkono wake kwenye mfuko,
and then fell over.
kisha akaanza kufuata jinsi ninavyotembea.
But he wanted to be like his dad.
Kwa hiyo yeye alijaribu kufanya ili apate kuwa kama vile babaye.
So he copied him.
Kwa hiyo akafuata.
And that's really what it is for us.
Na ndivyo ilivyo hata kwetu sisi.
That's what it means to be a Christian.
Ndivyo inavyomaanisha kuwa Mkristo.
It means to look at your Father in heaven
Inamaanisha kwamba kumtazama Baba yako wa mbinguni
and say, I want to be like him.
na kusema kwamba ninataka niwe kama wewe.
I want to be like him.
Napenda niwe kama wewe.
God gave us Jesus
Mungu alitupa Yesu
so we could see a human
ili tupate kumuona kama mwanadamu ambaye alikuwa Mungu
who was also God and say, you could be like this.
na kusema kwamba mnaweza kuwa kama hivi.
And so we look at Jesus
Kwa hiyo tunamtazama Kristo na kusema kwamba napenda kuwa kama yeye.
and say, I want to be like him. That's as complicated as it gets.
Na hiyo ndivyo jinsi ilivyo inavyokuwa ya kuchanganya na ngumu kama ilivyo.
You don't have to study at a university.
Hauhitaji kujifunza mpaka kwenye chuo kikubwa.
You don't have to do complicated things.
Haupaswi kufanya mambo ya ajabu ajabu.
You just have to listen about Jesus
Unahitajika tu ni kutekeleza kumhusu Kristo na kuamua katika moyo wako
and decide in your heart, I'm going to be like him.
na kusema nitakuwa kama yeye.
And he gives us his Holy Spirit
Na pale pale ndipo anapotupa Roho wake Mtakatifu